Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anasema kwamba taifa hilo lina azma ya kuimarisha uhusiano imara na ulimwengu wa Kiislamu kwa ajili ya makabiliano na Israel. Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, amesema hadi wakati huu yapo mataifa ya Kiarabu na Kiislamu ambayo yanaona njia pekee ya kuweza kupambana dhidi ya Israel na Marekani ni kuwa karibu na Iran. Hata hivyo, amesema kuwa mahusiano kati ya Iran na Tunisia ni mfano angavu na wa dhamira ya Teheran kuendeleza uhusiano imara na mataifa ya Kiislamu kwa msingi wa maslahi ya pamoja na heshima kwa mamlaka ya kitaifa. Abbas Araghchi ameeleza hayo na ametoa kauli hiyo kupitia makala yake yenye kichwa kinachosema kwamba uhusiano usioyumbika kuelekea mustakabali wa pamoja kati ya Iran na mataifa ya Kiislamu ikiwa ni pamoja na Tunisia, iliyochapishwa katika vyombo vya habari vya Tunisia kufuatia ziara yake nchini humo ambapo alikutana na Rais Kais Saied pamoja na waziri wa mambo ya kigeni Mohamed Ali Nafti kujadili masuala muhimu ya pande mbili. Kwa mujibu wa Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, Tunisia ina nafasi ya kipekee na ya juu katika sera ya mambo ya nje ya Iran, akisisitiza kuwa uhusiano wa mataifa haya mawili ulio na mizizi ya kihistoria umejengwa juu ya misingi ya undugu, kuheshimiana, maelewano ya kina ya kidini na kitamaduni pamoja na malengo ya kimataifa ya pamoja. Ameeleza kuwa mahusiano hayo yameendelea kwa kasi chanya na yenye uhai, akitaja ziara ya kihistoria ya Rais Kais Saied nchini Iran mwezi Mei mwaka 2024 ambayo ilihusisha mkutano na kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Ali Khamenei kuwa ni hatua ya kihistoria iliyofungua sura mpya ya ushirikiano wa kina. Kadhalika, Abbas Araghchi amesifu Tunisia na mataifa mengine ya Kiislamu kwa kuwa na misimamo thabiti na ya kimaadili pamoja na misaada ya thamani wakati wa uvamizi wa hivi karibuni wa Israel dhidi ya ardhi ya Iran mwezi Juni, akisema kuwa msaada uliotolewa na baadhi ya mataifa ya Kiislamu unaonyesha uhusiano wa kindugu na mshikamano usiovunjika kati ya mataifa hayo. Iran na Tunisia zimeeleza kuwa zitashirikiana kwa msimamo mmoja katika jukwaa la kimataifa, ikiwa ni pamoja na kupinga nguvu ya uingiliaji wa mataifa ya kigeni na kuunga mkono kwa dhati suala la Palestina na kukataa kwa pamoja juhudi za kuwa na mahusiano na Israel. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran pia amekiri kuwa ingawa mahusiano ya kisiasa kati ya Iran na baadhi ya mataifa ikiwa ni pamoja na Tunisia yamekuwa chanya na yenye manufaa kihistoria, lakini bado mataifa haya hayajafaidika kikamilifu na uwezo wao mkubwa wa kiuchumi. Amesema kuwa kuimarika kwa kiwango kikubwa biashara ya pande mbili kunahitaji azma maradufu, lakini akaonyesha matumaini kwa nia thabiti ya viongozi wakuu wa mataifa hayo na kuashiria mustakabali mzuri wa mahusiano ya kiuchumi. Na amesema kuimarisha uhusiano katika sekta ya utalii kupitia kufutwa viza za pande zote mbili na kuanzishwa safari za moja kwa moja za ndege na kuitishwa kwa kikao kipya cha tume ya pamoja ya kiuchumi na miongoni mwa hatua madhubuti zitakazochochea mahusiano ya kiuchumi kati ya Tunisia na Iran na mataifa mengine ya Kiarabu ambayo yataingia katika uhusiano katika siku za hivi karibuni baada ya kuona namna ambavyo Marekani imekuwa ikiwasaliti na kushambuliwa na Israel ambaye imekuwa na uhusiano wa siku nyingi na Marekani. Aidha, ameeleza utayari wa Iran katika kushirikiana na mataifa ya Kiarabu katika nyanja mbalimbali katika mapambano ya Mashariki ya Kati. Na Araghchi pia amesisitiza umuhimu wa kuimarisha mabadilishano ya kitamaduni, kisanii, hususan katika filamu, muziki, kazi za mikono pamoja na masuala ya usalama katika eneo zima la Mashariki ya Kati, ili tu mataifa hayo ya Kiarabu na Kiislamu yaweze kuwa na msimamo mmoja wa kuweza kujilinda dhidi ya adui Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi.